Bwana sadaka ya makofi. Salimia aliye karibu na wewe, muulize majina yake, ulize majina yake kisha ukae. Usikubali kukaa kama kwamba hujamtambua majina. Haleluya. Jua majina alafu ukae. Amen. Bwana apewe sifa. Sema amen. Hapa hivi naishi Roho wa Mungu akiniambia kuna watu hawajajuana. Nataka ni confirm. Bwana asifiwe. Nataka ni confirm kuna watu hawajajuana. Haleluya. Sema amen. Nashukuru kwa nafasi hii. Haleluya. Sema amen. Leo pia nitakaa nibarikiwe. Sasa wanaanza kuangaliana nani ataingia kwa mlango. Haleluya. Sema amen. Patie Bwana sadaka ya makofi. Dickson, ningekuwa kwa haraka nataka kuingia kwa Biblia. Okay, wageni ambayo wamekuja hapa siku ya leo, Mungu awabariki sana, Mungu awatendee makuu na Mungu ainue maisha yenu. Haleluya. Kutoka Ntulele Bwana awabariki. Kutoka Ngaramara Bwana awabariki. Sema amen. Huu ni upendo wa hali ya juu. Kutoka Ngaramara kufika hapa. Kweli ama si kweli? Na amefika mbele hata ya wengine kabla mufike. Amefika. Sema amen. Mimi nimefurahia siku ya leo, ndio maana pia nitakaa kana kwamba nimekaa nibarikiwe. Haleluya. Yaani imagine maushuhuda yamenijenga moyo. Tunaombea mtu kutoka hapa tukiwa kwa hii madhabahu, tunamnenea akiwa sijui kunaitwa aje, kunaitwa aje huko Ukambani, kunaitwa aje? Kitui. Amen.
Amen.
Akiwa asikii, tunatuma Roho wa Mungu wa uponyaji, tunamwambia sikia kwa jina la Yesu.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Na kutoka hapo anapokea huo uponyaji na anaanza kusikia. Wewe ni nani uliye hapa usipokee?
Amen. Amen.
Nauliza hivyo, wewe ni nani uliye hapa usipokee?
Amen.
Kama mtu Kitui anapokea sauti ya hapa na mamlaka ya hapa, anatii, anasikia, wewe ni nani?
A. A. Mm.
Bwana apewe sifa.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Huyo dada naye pia ameongea akaniguza moyo wangu tena.
A.
Nikimuona tu ninaishi moyo wangu kunyenyekea.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Can you imagine aliletwa akiwa ameshikiliwa, amebebwa.
A. A.
Nikaletewa nikiwa nimekaa hapa. Bwana apewe sifa.
Amen.
Waliomleta wakaniambia, mchungaji, tumeona hatutavumilia. Amegonjeka vya kutosha, na ndio hiyo hospitali tumetembea tumeshindwa, sasa tumeona tukuletee.
Mm.
Haleluya.
Amen.
Sasa hiyo miguu inamwaga maji, vidonda na maji yanamwagika. Haleluya.
Amen.
Nikamwambia katika jina la Yesu, miguu yako inapona kwa jina la Yesu.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Nikamwambia pokea uponyaji kwa jina la Yesu.
Amen. Amen.
Akatoka hapa na miguu yake akiwa anatembea.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Waliomshikilia walishangaa kuona ametoka peke yake na akachukulia bike huko kwa barabara.
Amen.
Bwana apewe sifa.
Amen.
Nashangaa huyo mtoto alikuwa na miezi kidogo, hakuwa na maziwa. Tukaomba pia akapata maziwa akanyonyesha mtoto.
Glory to Jesus.
Bwana apewe sifa.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Mimi nashangaa kuna maushuhuda yananijenga hapa siku ya leo.
A.
Na ukiona hivyo kuna kitu kinaenda kutendeka. Kuna mambo makuu yanaenda kufanyika.
Amen. Yes.
Haleluya.
Amen.
Wewe uliye hapa pokea muujiza wako.
Napokea.
Haleluya.
Amen.
Hautakuwa unakuja madhabahu ambayo hayana ushuhuda.
A.
Lazima madhabahu haya yakuwe na ushuhuda.
Amen.
Na kuna ushuhuda wa haya madhabahu.
A.
Haleluya.
Amen.
Na kana kwamba unatarajia kwa Mungu utakuwa na ushuhuda.
Amen.
Bwana apewe sifa.
Amen.
Huyo mwingine anasema nilikuwa na shida Shida.
A.
Haleluya.
Amen.
Ukweli walikuwa na shida kubwa sana, kubwa zaidi, mpaka ikafika mahali ambapo wakakata tumaini. Ikafika mahali wakaambiwa hata kwa nje mnaweza mkakaa. Haleluya.
Amen.
Lakini leo ana muujiza.
Amen.
Ako na muujiza.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Bwana apewe sifa.
Amen.
Mpaka bwanake hajakuja hapa, lakini alimwambia hakika mahali umeenda siku hizi kuna Mungu.
Amen.
Mzee ameanza kushuhudia kuna Mungu, hata yeye ako njiani kukuja.
Amen.
Haleluya. Na tunawadai wakuje kwa jina la Yesu.
Amen. Amen.
Bwana apewe sifa.
Amen.
Wewe uko hapa, sijui wewe kuna kitu umekosa. Hebu ingia katika kitabu cha Wakorintho 5, Wakorintho wa pili 5 mstari wa kwanza, ndio nipeane nafasi hii tukahubiriwe.
A.
Haleluya.
Amen.
Sema amen.
Amen. Basi.
Wakati ambapo utakuwa connected na haya madhabahu, utapokea neema. Na kuna kitu nataka kutangaza hapa siku ya leo kabla nisomewe hilo neno.
Amen. Amen. A.
Haleluya. Na unisikize vizuri.
Amen. A.
Sunday ijao, hata kana kwamba litakuwa na mgeni, Bwana asifiwe sana, itakuwa Sunday ya anointing kwetu.
A. A. Amen. Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Hiyo siku itakuwa ibada ya kipekee ya kupokea anointing ya kipekee.
Amen.
Kuna kitu Mungu akaninenea.
A.
Mungu akaniambia ya kwamba kuna watu walianointiwa na hizo anointing zao hazikuwa anointing za kawaida.
Mm. A. A. Mm.
Kwa hivyo umeishi na ugonjwa unakutesa kwa mwili kwa sababu ya ile anointing. Shetani ashindwe.
Ashindwe kwa jina la
Umeishi kana kwamba upokee mafanikio yako kwa sababu ya ile anointing uliwekwa.
A.
Na sasa Mungu akaniambia tuombe anointing ya kuondoa hayo magonjwa yote katika jina la Yesu.
Amen.
Kuna anointing ya kuondoa shida zako Sunday.
Amen.
Ambia aliye karibu na wewe utapokea ushindi wako.
Utapokea ushindi wako.
Kana kwamba haukuwa unapokea utukufu wa Mungu, utaupokea hiyo Sunday.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Wow, watoto Mungu awabariki, pokeeni hiyo ni yenu.
Amen.
Hata watoto tuta anoint.
Amen.
Haleluya. Bwana apewe sifa.
Amen. Amen.
Sikiza, ndugu amepata kanji ya kusimama.
Mm.
Nilimwambia sikiza nikuambie, watakutafuta.
A.
Hata kama hawakuoni kwa macho watakutafuta kwa simu.
A.
Ameenda kujiandaa kuja, anakuta masimu zipo. Haleluya.
Amen.
Usikubaliane na simu zao kwa jina la Yesu. Na wakikuita waambie twendeni kanisani.
Amen. Amen.
Haleluya.
Amen.
Hebu sikia hili neno ndio nitoke hapo. Mstari wa kwanza.
A. Basi pamoja nasi katika kitabu cha Wakorintho wa pili sura ya 5 kuanzia mstari wa kwanza.
Amen.
Kwa maana twajua ya kuwa
Kwa maana twajua ya kuwa nyumba ya maskani yetu iliyo ya dunia hii ikiharibiwa, tunalo jengo litokalo kwa Mungu, nyumba isiyofanywa kwa mikono, iliyo ya milele mbinguni.
nyumba ya maskani yetu iliyo ya dunia hii ikiharibiwa, tunalo jengo litokalo kwa Mungu, nyumba isiyofanywa kwa mikono, iliyo ya milele mbinguni.
Sema amen.
Amen.
Bwana apewe sifa.
Amen.
Hii ni jengo la kawaida, huu mwili wako. Haleluya.
Amen.
Niangalie sasa, nitazame mimi. Bwana apewe sifa.
A. Amen.
Hii ni jengo la kawaida, na hili jengo linapoharibiwa, kuna lingine lisilofanywa kwa mikono ya mwanadamu.
Mm.
Bwana apewe sifa.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Unajua huu mwili unaweza ukaharibiwa, unaweza ukapatiwa magonjwa ya kila aina. Huu mwili unaweza ukapokea mateso ya kila aina. Kila siku ni shida ya mwili, shida ya mwili. Kuna mwili mwingine haupokei mashida.
Amen.
Bwana apewe sifa.
Amen.
Kuna mwili mwingine ambaye haugonjekangi. Huu ukigonjeka, huo mwingine haupatangi ugonjwa.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Bwana apewe sifa.
Amen.
Hii jengo unatazama ya macho, ili likiharibiwa lianguke, kuna lingine haliwezi likaanguka.
Amen.
Kuna lingine haliwezi likaharibiwa. Bwana apewe sifa.
Amen.
Na hilo jengo ndilo nataka ukalipokee siku ya leo, lisiloweza kuharibiwa kwa mikono ya mwanadamu, lisilofanywa kwa mikono ya mwanadamu.
Amen. Amen. Amen.
La kawaida likiharibika, kuna lingine halitaharibika.
Amen. A. Amen.
Bwana apewe sifa.
Amen.
Waliharibu ya juu, ya ndani haitaharibika.
A. Amen.
Tunaenda kupatia ya ndani nguvu na upako, ikapokea kwa jina la Yesu.
Yes. Amen.
Bwana apewe sifa.
Amen.
Kuna jengo lisiloharibiwa.
A.
Liharibiwe.
Amen.
Bwana apewe sifa.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Nataka upokee kitu kutoka kwa neema ya Mungu. Bwana apewe sifa.
Amen.
Dada amesema ya kwamba amekuja hapa majuma kadhaa aombewe apate nafasi ya kuelewa. Wacha nikwambie dada, siku ya leo Mungu akupatie neema.
Amen.
Bwana apewe sifa.
Amen.
Na Jumapili ijao pia usikose. Kuna neema yako unaenda kupokea.
Amen.
Kuna uwepo wa kipekee unaenda kupokea.
Amen.
Kuna upako wa kipekee utapokea.
Amen.
Na utakapotoka na ule mlango, wataanza kusema siku hizi hata amechange style. Haleluya.
Amen.
Bwana apewe sifa.
Amen.
Hata ukitembea watajua umebarikiwa.
Amen.
Bwana apewe sifa.
Amen.
Watajua umeinuka. Watajua kuna kitu kipya kinaenda kukutendekea.
Amen.
Haya madhabahu ya kutetea kwa jina la Yesu.
Amen. Amen.
Na Jumapili upako wa haya madhabahu utakuwa upako wa kipekee.
Amen.
Ambia aliye karibu ni yangu nitapokea.
Ni yangu nitapokea.
Haleluya.
Amen.
Bwana apewe sifa.
Amen.
Jumapili watakaofika mapema tukiwa katika kuabudu wataanza kupokea kabla maombi ifike.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Bwana apewe sifa.
Amen.
Watu wa Ngaramara kule mtaanza kupokea kabla mkuje.
Amen.
In Jesus name.
Amen.
Bwana apewe sifa.
Amen.
Nataka kumleta mtumishi wa Mungu katika madhabahu atuletee neno la Mungu. Mimi sitaki kuongea, nikiongea nitahubiri. Haleluya.
Amen.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Nataka kumleta katika madhabahu atuletee neno la Mungu na tutabarikiwa.
Amen.
Mimi ninamuelewa, lakini wewe hutamuelewa, lakini utamuelewa akifika kwa madhabahu. Weka mikono yako pamoja tumlete mtumishi wa Mungu katika madhabahu kwa jina la Yesu. Hebu simama kwa miguu yako. Simama, huwezi ukaleta upako kwa madhabahu ukiwa umekaa. Haleluya.
Amen.
Okay, shangwe na vigelegele. Patia Bwana sadaka ya makofi. Amen. Amen.
Amen. Amen. Amen.
Hallelujah.
Amen.
Praise God.
Amen.
Na ijulikane wewe ni Mungu. Na ijulikane wewe waweza. Na ijulikane watenda mambo makuu. Na ijulikane duniani kote. Na ijulikane,
Na ijulikane
wewe ni Mungu. Na ijulikane wewe waweza. Na ijulikane watenda mambo makuu. Na ijulikane duniani kote. Father, in the name of Jesus, we thank you, we adore your holy name this hour, because you are God and above all other gods. You remain to be God. You reign in heaven, Abba Father. We pray that you also reign in this place. You are great in power and mighty indeed. We invite thee to be with us this time. And let your power be made manifest in the midst of your people for the glory and honor of your holy name. How I pray, O God, that for the sake of your children, you will not remain silent.
Yes.
As you did speak in the old days when you say, for the sake of Jerusalem, you will not be silent. This is the prayer we make unto you. For the sake of us this day, may you not be silent, O God. You are found by those who seek thee.
And we are happy to be in thy sanctuary, because this is where you are found, O God. This is the flock of your sheepfold. Minister to us according to your will. May we know you, O God. May we hear your word. Let the Holy Spirit of God give us the understanding of your word, that we may come into the knowledge of Christ Jesus our Savior. Thank you, Father. Thank you, Jesus, for what you are about to do. And we are service, so I pray for the grace to speak to your people. And in Jesus' mighty name, our God and our Father, we do pray and we give thanks. Mpe Yesu makofi mazuri unaposherehekea ibada. Thank you, God. Thank you, Jesus. Ningekuomba tu uketi hivi katika uwepo wa Bwana. Bwana awabariki sana. Natambua uongozi wa kanisa hili na niseme ni asante kwa kuniruhusu kukanyanga madhabahu haya. Najua ni heshima kubwa. Praise be to God. Ambia rafiki, grasshopper mentality. Pastor, mimi niruhusiwe nichanganye lugha. Kiswahili, Kiingereza. The Bible says in the book of Numbers, chapter number 13. It's a long story, but I will cut it short because of time. Na ninaomba tuondoe katikati yetu the spirit of grasshopper, because this is what is affecting the body of Christ and making those that have been chosen and called into the ministry to remain stagnant in one place and desiring to go back to the old days when they did not know God. Bwana asifiwe sana. The Bible says that God spoke to Moses and he said to them, I said to him, send the people to go and spy the land which I have vowed to give them. Praise be to God. Na ningeomba msaidizi unisomee tu the last three verse. Tuanze 28 tumalizie that one. Ndio tuweze kuendelea. Numbers chapter number 13. Read with me from verse 28 and then we conclude.
Basi pamoja nasi katika kitabu cha Hesabu sura ya 13 kuanzia mstari wa 28. Lakini watu wanaokaa katika nchi ile ni hodari, na miji yao ina maboma, nayo ni makubwa sana. Na pamoja na hayo tuliwaona wana wa Anaki huko. Mstari wa 29. Amaleki anakaa katika nchi ya Negebu, na Mhiti na Myebusi na Mwamori wanakaa katika milima, na Mkanaani anakaa karibu na bahari na kando ya ukingo wa Yordani. Mstari wa 30. Kalebu akawatuliza watu mbele ya Musa akasema, na tupande mara tukaitamalaki, maana twaweza kushinda bila shaka. 31. Bali wale watu waliopanda pamoja naye wakasema, hatuwezi kupanda tupigane na watu hawa, kwa maana wana nguvu kuliko sisi. Mstari wa 32.
Wakawaletea wana wa Israeli habari mbaya ya ile nchi walioipeleleza, wakasema, ile nchi tuliyopita kati yake ili kuipeleleza ni nchi inayowala watu wanaoikaa, na watu wote tuliowaona ndani yake ni watu warefu mno. Mstari wa 33. Kisha huko tuliwaona Wanefili, wana wa Anaki, waliotoka kwa hao Wanefili, tukajiona nafsi zetu kuwa kama mapanzi, nao ndivyo walivyotuona sisi. Amen.
Amen. Praise be to God.
Amen.
I pray to the Almighty God today that we will kill the spirit of grasshopper and embrace the spirit of Caleb and Joshua if we will go to the promised land.
Amen. Amen.
Praise be to God.
Amen.
The whole thing is about the story of the Israelites going into the promised land. Na ninataka nikuambie na nikuhakikishie, haikuwa rahisi kwa wana wa Israeli kutoka Misri kuelekea Kanaani. Na walipofika jangwani, Mungu akaona si vyema basi nipeleke hao watu katika nchi ambayo hawaielewi. Na akaambia Musa aliyekuwa kiongozi wao, na kuomba Musa, chukua viongozi ya kila tribe ya Israeli, kiongozi mmoja wao uwatume kule ninakowaelekeza wakaipeleleze ile nchi. Na Biblia inasema na Musa akafanya kama alivyoagizwa, na akapata watu zaidi ya 40, na wao wakaenda kuipeleleza nchi kwa siku 40. Praise be to God. And na akawaambia, mkifika kule tembeeni muone kama nchi ilivyo, ni tajiri ama ni nchi ambayo iko na umaskini. Ni nchi ambayo hakika milk and honey is flowing, and find out the people and the cities well are fortified. Praise be to God. And the Bible says he also told them, find out if there are forests there, and then you bring the report. And if there are the fruits of the land, bring to us as an evidence. Praise be to God. I am happy to know that the Christians of today, we have the promise of entering into the eternal life. It is not something that is not known to us. Christ Jesus was there from the very beginning. He knows what is in heaven. He knows the promises that God has given to us are true and amen. There is no lie about the paradise because Christ was there. The Holy Spirit has been given to us to confirm that what God has prepared for us is real. Praise be to God. So we are not going as a people who have no direction. We are not moving as a people who do not know where they are going. We have the surety of the kingdom of God because the Son of God, Jesus Christ, is our true evidence that there is life in heaven. There is eternal life to those that have believed in him. Praise be to Jesus. And the Bible says, when they came back, they came with a good report. But there are those who gave the bad report that made the whole camp of Israel to cry out throughout the night. Bwana asifiwe. Sijui ripoti ambayo umekuwa ukipokea na ni ripoti ya aina gani ambayo imekufanya upate huzuni katika roho yako na umelia usiku wote. The Bible says, morning could be only for a night, but joy comes in the morning. I'm coming to speak to someone who probably your heart has been wounded and you've been crying out unto the Lord. Morning comes for a night, but joy comes in the Na tumekuta watu ambao ni wakubwa, na ukweli ni kwamba ile nchi iko sawa, maziwa na asali zatiririka, lakini sisi tulipowaangalia tulijiona kama panzi. Bwana asifiwe. Na wao ndivyo walituona kama panzi. Ni warefu, ni wakubwa, lakini sisi tulijiona kama panzi kwao. Bwana asifiwe. Nikubalie nikuulize, wewe wajiona kama nani? Praise be to God. I hope someone will understand what I'm saying. They told the whole camp, we cannot go and take the land. We cannot fight with these people. They are strong. They are mighty. The sons of Anak, who are the giants, we cannot fight with them. Because when we looked at ourselves, we look like grasshoppers. Na Kiswahili inasema tulijiona kama mapanzi. Ambia rafiki, roho ya panzi kutoke leo katika jina la Yesu. It is Caleb who silenced the camp. Na akawaambia, sikizeni wapendwa, nchi tuliyopeleleza ni nchi nzuri. Siku 40 tumetembea, tukapanda milima, tukapitia nchi yote na tukaona hakika nchi ni nzuri. Na haya matunda tumeleta ikiwa dhihirisho ya kwamba tunaenda mahali pazuri, kumejengwa sawa, fortified cities are there, but what the Lord has promised to us, we shall take it. Because if he is delighted, for sure we shall take it. Praise be to God. But the Bible says they were so bitter to an extent that they wanted to stone these guys. Ndio inafika mahali ninaambia mtu, kama umeamua kuokoka, okoka ukimaanisha. Manake rafiki yako haiko determined kukuondoa katika dunia hii. Lakini kwa sababu tumesimama imara katika Bwana, tutaishi wakipenda wasipende, na kile tumeahidiwa na Bwana tutakipokea. Manake akiahidi atapeana. Yeye si mwanadamu ya kwamba atasema leo, kesho abadilishe nia. Praise be to God. It is very true, and we better believe it from now, that what God has promised to us, we shall receive it. If we only stand still to see the salvation of God. Bwana asifiwe sana. Caleb akawaambia tunaenda, wakiwa na Joshua. Lakini ukisoma Numbers 14, the Bible says, they cried out throughout the night and they wished to die in the wilderness. They even telling Moses, it could have been better if you left us to die in Egypt, or even we die in this particular wilderness. I'm here to declare to someone, you will not die in Egypt, neither will you die in the wilderness. There is a place that God has prepared for you, and you shall not die until you get to the promised land. Praise be to God. That which God has initiated in you, you will not die until it is fulfilled. For the Lord is on our side. Who then can be against us? Hallelujah. Let me give you the characteristics of a man with a grasshopper mentality. Mtu ambaye ako na fikra za panzi ni mtu asiyeleta habari njema. Bwana asifiwe. Kila wakati ni habari ya kushusha watu moyo, kila wakati ni habari ya kuleta kutengamana, kusambaratika kwa watu. Kila wakati ni kuleta habari ambayo haijengi, ni kubomoa.
Si ati kwa sababu hakuna uwezo, ni kwa sababu ya mentality ya grasshopper katikati na miongoni mwa watu. Bwana asifiwe sana. A man with the spirit of mentality will always see the defeat. Thank you, Jesus. A man with the grasshopper mentality will never see progress. A man with a mentality of grasshopper will see death instead of life. They are telling the whole camp we cannot. What they see is nothing but impossibility. Tell your friend, mentality ya grasshopper must die. If you are to progress, you must believe in yourself that which God has deposited in you shall come to reality, because he has given you the power. The scripture in the morning ilinitia nguvu sana, Pastor. Maanake ulituambia na Mungu ametuchagua sisi ambao ni wapumbavu ili aibishe wale wenye hekima. Bwana asifiwe. Na akachagua sisi ambao ni wanyonge awaibishe wenye nguvu. Na ingekuwa wenye nguvu ndio waliitwa katika mwito huu, basi sisi hatungepokea wokovu. Na ingekuwa Mungu aliita wale ambao ni wenye hekima, Paulo hawangekuwa wanahubiri. Watu kama Petro hawangekuwa na upako kama waliokuwa nao na ule ujasiri aliyowapatia, because they were the man with the Spirit of God that I pray to God that you receive today, that you will stand even during the times of temptations. Praise be to God. I don't know how you would behave or react when you are telling people a time like now it is dry all over and everyone is crying that the economy, it isn't good. Na unawaambia leo hii, sikizeni, ikiwa hakika tutasimama imara na tuamini Mungu, yale ambayo tunaona ukavu tunaouona, Mungu atauondoa kesho. Kuna wale watakuangalia wakuone kichaa, na wengine wanaweza chukua mawe kama wakati wa Musa, watake kukupiga mawe wakuue, lakini utasimama tu na useme, Mungu, kama umenena, ukavu tulio nao utuondolee. Hiyo ndiyo utakuwa ujumbe katika moyo wako, na uwafikishie wana wa Mungu walioamini. Kuna ukavu ndio unaonekana kwa macho, lakini Mungu anasema atauondoa, maana yeye ni mwaminifu. Praise be to God. This year I pray to the Almighty God that when we receive the Spirit of God, we will have walked together with the courage like Caleb and Joshua and tell people it doesn't matter what our physical eyes are seeing. There are better things that are coming, and none of us will die young until you actualize the dream. Aweze kuachieve your goals in Jesus' mighty name. Hallelujah. He is faithful, my friend, my brethren. Never give up on God. Never give up on God. Because what He has given or the word that He has released must be accomplished. Hallelujah. I love the Caleb and I love the spirit of Caleb and Joshua. He is telling them, we are to go because the Lord has promised. Are we not the witnesses of what he has done since we left the land of Egypt up to this far? Even if these people are, they border Jordan, we will cross the river, go and possess the land, because that is the promise of God. Bwana asifiwe sana. My brethren, let me say this for sure.
Jesus understand the kingdom of God in heaven. And the reason for his coming is to prepare us to enter into the everlasting kingdom of God, where when this particular body will be destroyed, we shall receive that which cannot be destroyed or be afflicted, not of any kind of disease or sickness. The Bible says even the moon shall not actually destroy that which the Lord shall give to us. Bwana asifiwe sana. It shall remain eternal, because where we are going it is eternal. Life without no end. And there is no destruction in that city. There shall be no sorrow in that city. None amongst us will die, because death was already defeated. Praise be to God. Therefore, my brethren, the Bible says in Isaiah 40 that the young people may lose their strength. Hallelujah. But those who trust upon the name of the Lord shall renew their strength. Tell your neighbor, I am renewing my strength in the Lord today, that I will mount up with wings like eagle, that I will fly high above every kind of an enemy. Wacha nikuambie kama kuna kitu mbaya, my friend, ni wakati adui anakuangalia katika ile level uko chini, anakudharau, anakudhalilisha. Praise be to God. Tusomee Isaiah chapter number 40
Basi pamoja nasi katika kitabu cha Isaia sura ya 40 mstari wa 31.
40,
Amen. Mstari wa 31.
anza 30.
Sawa. Mstari wa 30. Hata vijana watazimia na kuchoka, na wanaume vijana wataanguka. Mstari wa 31. Bali wao wamngojeao Bwana watapata nguvu mpya, watapanda juu kwa mbawa kama tai, watapiga mbio wala hawatachoka, watakwenda kwa miguu wala hawatazimia. Amen.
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 Praise be to God.
Amen.
Kwani haujasikia wapendwa, ya kwamba na vijana wanaweza kosa nguvu, wanaweza wakachoka, na wanaume vijana wataanguka. Bwana asifiwe. Why the young men? The young men are believed to be strong and swift. Praise be to God. Ni watu walio na nguvu na ni wepesi wa kufanya mambo, lakini Biblia inasema wanaweza pia wakachoka na wakapungukiwa na nguvu, na hata wanaume vijana wanaweza wakaanguka, lakini wao wamwaminio Bwana. Praise be to God. And this is my prayer for you this year, that you will not lose your strength. Hallelujah. Ni mwezi wa pili tarehe 19, if I'm not wrong. Today is 19. But I want to say this, katika madhabahu haya kusipatikane mmoja katikati yetu atakaye choka, apungukiwe na nguvu, aanguke. Manake tunakuhitaji to celebrate December, the end of this year, and welcome another year in the name of the Lord Jesus Christ. Praise be to God. We shall renew our strength. Really, we will be elevated high above our enemies, high above every challenge in this particular life. When our strength is renewed, we shall walk in the power of the Lord God.
We shall have the courage to tell the mountain, please hear the word of the Lord, that get out of my way, for the Lord has promised to level every ground, and you shall command the valley to be filled. For the Lord has promised to fill every valley, and every rough country he shall make it smooth, because he has spoken, and this shall be done for the glory and honor of his name. People with the power of God, never give up on God. Walk in the courage and the bravery of the Spirit of God that he has given to you. Bwana asifiwe sana. He is God. He is God. Mighty indeed. He is God. Ambia rafiki, he is God. Yeye ni Mungu na anatenda makuu, na kile ambacho ameahidi lazima atatimiza. Praise be to Jesus. Pastor, he who is in us is greater than he that is in the world. Aliye ndani yetu ni mkuu kuliko aliye katika dunia hii. Ndiposa ninawaombea roho ya panzi ife katika jina la Yesu Kristo, Yesu mwana wa Mungu. Tupokee roho wa Mungu atutiaye nguvu, tuweze kutenda na kufanya makuu katika Bwana. The report is the land that the Lord has promised is, Kiingereza inasema it is exceedingly good. Hakika ni nchi nzuri, na wanapeana uzao wa matunda kama hakikisho. They are going to a good place. Bwana asifiwe. Jesus, before he departed, he told the disciples and the church at large, including us who believe today, that let our heart not be troubled. For in my Father's house there are many mansions. And if it were not so, I would have told you. And what gives me strength is this. He said, I am not leaving you like the orphans, but I will ask the Father to give you the Spirit. Hallelujah. So we are not alone. We have the Spirit of God who gives us strength, who reminds us of the things that the Lord Jesus has taught. Bwana asifiwe. And reveals to us things that are hidden. How else shall we be able to know the plans of the enemy? It is through the revelation given to us by the Holy Spirit. Praise be to God. May you receive the Spirit of God and the power of God be renewed in you, that you mount up with wings like eagles. Praise be to God. That you will fly high above every challenge. That you will fly above every kind of infirmity. That you will fly high above every curse and every obstacle. That the enemy will not at any time shame you any longer, because you will be high above him. Utakuwa tu unamwangalia hivi na unasema huyu hajielewi. Bwana asifiwe. Utakuwa unasema huyu ajui hakika anachokifanya. Praise be to God. And you will have a better chance to dismantle the strongholds of the enemy because you have the power of God in you. Bwana asifiwe. Usijidharau tena ndugu na dada, manake mwito wako ni mkuu na nguvu ambazo umepewa na Mungu ni kubwa kiasi kwamba adui hawezi akasimama mbele yako akuweze. We are defeated at times because we lose our courage. We are defeated at times because we fail to understand ourselves and the calling that we have in God. But if you know And if you know for sure, you know that you are the Son of God, you will face whatever a situation with the courage. Na uambie adui, jipange, manake mimi si mtu wa kupigwa na panzi kama wewe. Bwana asifiwe. Niko hai leo hii kinyume na mapenzi ya watu fulani. Hii ndio ushuhuda wangu, ndio nikutie nguvu. Niko hai siku ya leo kinyume na watu fulani walikusudia nife baada tu ya kupata kazi. Bwana asifiwe. But I thank God because every plan was scattered. I am alive today and this is the testimony. Ukiona hivi, weka ukijua hii ni ushuhuda ya kwamba Mungu anaepusha mtu na kifo. Spiritually wakanifinyilia kwa barabara, karibu waniweke kwa accident, nigongwe na gari nife. Wakanifuata Isiolo kutaka kuniua kwa nyumba, lakini Bwana akaniokoa kwa mitego yote. Bwana asifiwe. Na hata wewe utaishi. Ambia rafiki utaishi, manake Mungu yuko pamoja nawe. Hallelujah. Stand on your feet. He is God. Thank you, God. Na ijulikane kwamba wewe ni Mungu. Kama unasikia umeishiwa na nguvu, ningeomba uamini pamoja nasi. Manake I feel the power of God in this particular altar. There is power that He will give strength to the weak. I renew your strength, give you the power to overcome. Na dada wale mko college, najua challenges ni mingi, lakini simama imara na uambie Mungu niwezeshe. You make a decision to stand with God regardless of the environment, the behavior and the character of the people. God will save you. I was there, I stood for God. I overcame, you shall overcome.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
And those that are working in a challenging environment, believe God and you shall overcome.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Praise be to God.
Amen.
Na ijulikane wewe ni Mungu. Na ijulikane wewe waweza. Na ijulikane watenda mambo makuu. Na ijulikane duniani kote. Na ijulikane wewe ni Mungu. Na ijulikane wewe waweza. Na ijulikane watenda mambo makuu. Na ijulikane duniani kote. Father, in the name of Jesus, we thank you. I will bless your name, O God. You is great in power. We worship you in the beauty of your holiness. Heaven belongs to you. Earth and beneath the earth and below the waters, and the fullness thereof is yours, O God. Twakusifu Bwana, tunakuenzi.
Tunakutukuza mfalme wa falme. Pokea sifa na utukufu Bwana kutoka kilindini ya mioyo yetu mfalme. Hatuna mwingine ila ni wewe pekee, na ni asante kwa kunena nasi mchana wa leo kwa jinsi hii ya kwamba tuondoe roho ya panzi katikati yetu, tuwe na ujasiri kama Caleb na Joshua. Manake Bwana umetuahidi makuu na mema, na tutapokea ikiwa bado tutakuamini ewe Bwana, katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Twainuka kinyume na roho za panzi zipate kushindwa kukosa nguvu na mamlaka katika maisha yetu, kwa utukufu wa neno lako mfalme wa falme. Twajitwika mzigo wako ewe Bwana wa kukuamini, manake ni wewe pekee uliye Mungu na muumba wetu mfalme. Thank you my God that these people came that they may hear you, O God. And for sure they have heard your word. My prayer this afternoon, to impart them with the power of the Holy Spirit. I speak strength to the feeble knees. I speak strength to the feeble knees. I let the weak say, I am strong. In the mighty name of Jesus. Thank you because your power is here. Thank you because God, salvation is found in your house. Thank you because of your redemption. Through Christ our Lord and our Savior, the sick are receiving their healing. My God, my Maker, my Messiah, you never speak a word and go back to you empty. Fulfill it for the glory and honor of your holy name. I pray this grace shall remain sufficient to your people. And throughout the year we shall have the testimonies of your greatness upon our lives. We shall bear the name of the Lord with us, and we shall carry the Christ Jesus in our heart. And we shall confess that He is the Lord and our Savior all the days of our lives. The report from the enemies, we cancel them today in the mighty name of Jesus. We refuse every discouraging report in the mighty name of Jesus. And we isolate ourselves from the men and the women who have the spirit of grasshoppers, who bring to the bad report, those who bring discouraging report. We shall remain to be the heirs of the kingdom of God, who have the mark of Christ within us, speaking the power of God, prophesying the faith of God in our lives in the mighty name of Jesus. Thank you, Father, for you have heard our prayer. He that came seeking intervention in every situation, I pray that you make it real in his life today. That as they leave this particular altar, they shall carry the testimony that you healed the sick, that you provided to those that were in lack, that you renewed the strength of the weak, that God, you gave hope to the hopeless, and you give victory to those that were in the battles. I speak peace in their lives that comes from the Lord Jesus Christ, who is the Prince of Peace. Peace in our families, peace in the places of work, peace in every environment that we stay. The peace that God And so that we seek from you, O God. Thank you for your love. Sustain us in your mercy and carry us under the wings of your kindness, that we may experience your love. Thank you, Lord. In Jesus' mighty name, we do pray and we give thanks.
Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. Hallelujah. Say amen.
Amen.
Kila mtu tuseme amen.
Amen.
Kila mtu tuseme amen.
Amen.
Naishi Roho wa Mungu ananiambia nikuelekeze kwa dakika kidogo, nikuambie kitu kisha tuombe ombi la mwisho. Naomba tukae.
Amen.
Naomba tukae. Amen. Bwana apewe sifa.
Amen.
Shida ulio nayo huenda umeletewa na rafiki aliye rafiki wa karibu na wewe. Bwana apewe sifa. Nataka kuongea mambo ya wiki hii. Hii wiki tuko naye leo. Hii inatuondokea siku ya leo. Nataka kuongea mambo ya wiki hii. Wiki hii, na ninakuambia shida ulio nayo, shida ulio nayo inaweza ikawa imetokana na familia ama rafiki wa karibu. Haleluya. Na ninapowaambia hivyo, nataka kukuonya. Ukipelekwa kwa muombaji ambaye si muombaji kanisani, si kwa madhabahu ya nyumba ya Mungu, toka hapo mbio na urudi nyumbani. Haleluya. Toka hapo mbio na urudi. Wangapi wananisikiza? Bwana asifiwe sana. Ukipelekwa kwa maombi, tafadhali na kusihi kwa jina la Yesu. Watoto mwache. Ukienda kwa waombaji, uende ukute ya kwamba huu nimepelekwa kwake ni kwa boma, ni ndani ya boma, si kwa madhabahu kama haya. Toka na urudi nyumbani mbio, hata usiongoje hiyo maombi. Haleluya. Wangapi wananielewa kenye nasema? Amen. Nakuletea hii ripoti. Watoto, wewe nitawachuna ukae na mnyamaza. Bwana asifiwe sana. Ikawa kuna wamama wawili, na wacha niseme mama mmoja mwenye alikuanga na uvimbe alikuja hapa wiki hii, nilikuwa naye hapa. Nashukuru Mungu aliniambia nisalimie kanisa na nimwambie alipona maisha yake yote, hajaipata ugonjwa mwingine. Bwana asifiwe sana. Ameniambia hata homa yenyewe haijaimpata tena, haijawahi mpata tena, hata homa haijaipata. Na huyo mama alikuwa amewekewa madhabahu ya operation, baada ya operation ya kufe, na alikuwa tayari ameanza kuchangiwa pesa za kwenda kufanyiwa operation. Huyo mama, washirika hapa wanaelewa, wakati alipona huo ugonjwa alienda akaniwekea pesa kwa akaunti mingi sana, wale ambayo wanazijua. Nisikize. The same same nikawa na watu wengine hapa wiki hii wawili. Huyu mama walipelekwa kwa muombaji fulani machakani, Amejenga kifuli juu ya mti, chini ya mti, ametengeneza vizuri na wapo ndani. Wanaingia kumuona hapo ndani. Walipoingia, kumbe mwenye aliwapeleka alikuwa ameitishwa wao, na alikuwa anaenda kuwamaliza kabisa maisha yao na watoto wao. Mahali ambapo walipelekwa, huyu mama walikuwa wenye biashara. Mmoja alikuwa na store kubwa sana, store iliisha, akarudi kuuza viazi. Akarudi kuuza nini? Viazi. Aliporudi kwa viazi, alikuwa anauza gunia kutoka 10 kwenda juu. Saa hii anauza gunia moja na ishi gunia ngapi? Alipokuja hapa ilikuwa na Thursday. Roho wa Mungu akaninenea, akaniambia shida ya huyu mama si familia yao, ni marafiki wake. Marafiki. Nikaongea na yeye. Mahali alipelekwa ndio store ishe. Vitu zake za store, vitu zake zile alikuwa anauza kwa store. Naomba ukate hiyo video.